Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal
Kumumaliza.
Sasa hivyo venye uliuliwa wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba. Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto.
Wapi sasa?
Hapo ni kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Mnataka kuingia kwangu kwa nini?
Madam, tusisumbuane.
Kwa nini mnataka kuingia kwangu?
Ako ndani?
Mnataka kuingia kwangu kwa nini?
Okay. Hello guys, na afanda ametuambia tumefika maeneo ya kuja kupata Maggie. So askari ametuambia kuna nini inaitwaje? Inaitwa Google Map na location imesoma mpaka hizi maarea. So tunataka atuelekeze mpaka ambapo tunataka tupate Maggie kwa sababu hatujamwambia chochote. Si tumekuja tu, lakini inasoma hizi maarea. So hatujui hizi maarea ni kwake ama sio kwake ama ako wapi. I think afande ndarifaa hii kitu kwako ndio mwenyewe uweze kutupa mwelekeo sasa. Karibu.
Mwelekeo inatupeleka na huku.
Na huku bado.
Tuende tukiangalia direction ya huku.
Ni huku tu bado.
Yeah, tunaweza enda tukiangalia.
So mmesema ati kwa wapi?
Afande anatupeleka.
Hatujui exactly lakini inatuleta na huku.
Inatuleta huku. Inaenda ikimove ama imesimama tu?
Ah, inatembea.
Asikwe ni kama ako kwa ni wapi huko?
Kiasi ni kama inatuteremusha tena. Jeni tuende.
Oh, imeenda na hii side nyingine. Location husumbua by the.
Sasa kama ameacha simu kwa gari mnaweza pata gari hadi Kericho. Toke Kericho mwingie Lodwar.
Tutampata hata afanye nini?
Kama ameacha simu kwa gari.
Inawapeleka Kericho. Kericho Lodwar. Lodwar Syokimau au Mahiu Mahiu.
Hivyo tu.
Hapa ndiko zile lori zinatransfer mizigo.
Walai.
Hadi Kampala.
Sasa kutoka hapa
huku kuna watoto.
Tuangalie inatupeleka aje.
Unajua defilement.
Hii ni defilement.
Kama hujui defilement.
Sasa ni mko fiti? Tunatembea tembea huku. Ate? Oh, tumaionana? Wapi huko? Ah, tumaionana. Mama nani?
Abande. Abande. Imeenda pande gani?
Acha tuangalie.
Imerudi hivi?
Eh.
Sawa.
Acha tuangalie na hapa.
Huyu anataka kuchukua mama nani? Sisi tuende tutaka kuonekana kwa
Mnaonekana tu si vibaya.
Hatutaka kuona labda mtuchukue tu hapa.
Eh.
Kwanza niko na mwingine anajua.
Inakuja huko.
Acha tuangalie na hapa. Tuona kama ni hapa juu naona inanizungusha.
Mama.
Niaje? Habari yako?
Yes.
Wewe ndio mama hapa.
Jambo.
Wewe ndio mwenye hapa?
Eh.
Maggie, si ndio? Ni Maggie kama sijakosea ama?
Sasa Maggie.
Poa.
Hapa ni kwako?
Si unaona ni kwangu. Ama
Mnajuana?
Eh. Mmeamua kukuja kurudi? Eh?
Sasa tumefanya.
Mmeamua kukuja na mmeniitania ama siwezi, umeniitania?
Tumekuitania aje?
Haya, mmekuja hata kwangu na polisi.
Sasa nilikuwa tunapita tu kuomba maji.
Mnapita kuniomba maji kwa nini?
Na polisi ni rafiki, anaweza kutembelea hata.
Nadhani siwajui.
Sawa.
Mnakuja kuomba maji kweli? Mliko huko umepita huko kote mkakuja kuomba maji kwangu.
Taki wageni.
Ah, polisi haina shida, unajua polisi ni mtumishi kwa wote.
Eh.
Polisi anaweza kuwa ndugu
Huyo ananga mipaka.
Haya.
yako, dada yako.
Mnakuja kufanya nini kuomba maji kwangu? Haiwezi kuwa coincidence mnakuja kuomba maji kwangu na mnanijua, sina wajua.
Nani amekwambia? Nani amekwambia amekuja kuomba maji?
Si ni huyo amesema hivyo?
Ah, sasa anakudanganya, hatujakuja kuomba maji.
Haya, semeni kenye mmekula waleta.
Eh. Kama amekuwa muongo mbele ya polisi.
Kumbe anajua.
Sasa tunakudanganya tumekuja kuomba maji.
Eh. Semeni je, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Huku ndio kwako?
Eh, huku ni kwangu.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafua.
Hii paka ulikuwa unafua.
Mm. Eh.
Sasa tufanyaje?
Maggie.
Yes.
Si ukaribishe wageni kwako.
Hapana, hamuingii kwangu.
Karibisha wageni.
Mm.
Hapana, hamuingii kwangu.
Hatutaki ndani.
Hamuingii kwangu. Kama mnataka kuingia kwangu, mngeenda kwa wengine, muingie kwao.
Oh.
Kwangu hamuingii.
Mm.
Yaani madam, si tunakuongelesha na wewe unaendelea tu kufua. Hmm?
Hamuingii kwangu. Niko busy.
Unaendelea tu kufua.
Mbona ni kama unatudarau kiasi? Si utuongeleshe. Unaweza ongea na wewe kiasi?
Tunawadharau na wadharau na last time hadi nyinyi mlikuwa mko na heshima kwangu.
Hata mimi unanijua.
Hao wamewaambia venye wamenileta wamekuja huku venye last time walifanya.
Tulikufanya aje last time?
Kulihappen aje?
Tulikufanya aje?
They are so disrespectful.
Tulikufanya aje last time?
Kulihappen aje?
Wajakuambia story.
Mm. Kulienda aje?
Madam, acha kutupeleka venye unatupeleka sababu we are here for one purpose. Na wewe unajua nini kimetuleta hapa?
Ilifanyika nini Maggie?
Yaani mmeamua kukuja hata kwangu.
Unajua nini kimetuleta hapa? Ulikuwa unataka tuende kwa nani?
Yeah?
Ulikuwa unataka tuende kwa nani? Si ni wewe ndio tunatafuta. So
Hamjaacha kunihangaisha.
okay, afande. Take your time to ask her some questions zenye uko nazo. Ndio tuweze kama ni kutoka tuweze kutoka, na kama tunatoka na yeye tutoke na yeye. Na kama tutoki na yeye basi tuweze kumwacha. Na hautakataa kwa sababu tuko tu hapa.
Maggie, unawajua aje?
Sawa. Unatujuaje?
Hawa watu nilikuwa biashara zangu.
Mhm.
Juu hapa tuwezi pata, mi spend I love privacy a lot.
Mhm.
Na sijui mbona mmekuja kwangu. Tulipatana na my employee na huko juu.
Mhm. Mhm.
Hawa watu wanakuja wanasema tunajificha kwa vichaka, oh, tumeanza kupanga kuua msichana wa my sister.
Your employee.
Yeah, my employee. Kwani hatuna right ya kusimama anywhere?
Mwana, ni no, ni sawa. Mwanaume ama msichana?
Mwanaume
Wapi huko? Mliko wapi?
huku juu.
Juu ni wapi? Juu ni kwingi, inaweza kuwa kwa barabara, inaweza kuwa kwa nyumba, inaweza kuwa kwa msitu. Ni wapi mlikuwa?
Unaona Membli na huko.
Mhm. Kwa msitu.
I don't care kama ni kwa msitu ama ni kwa hoteli.
So mlikuwa mnafanya nini?
Si bora tumefanya meet up.
Mlikuwa mnafanya nini?
We were talking about business.
Kwa msitu.
Hey, si kila mahali mtu anaweza simama ama
Business. Haya, nikiuliza tu kwa uzuri, unafanya kazi gani?
sielezi kazi yangu. Hata sielezi kazi yangu na nimeshinda nikirudia sielezi kazi yangu. Kama umekuja kuuliza kazi yangu, mnaweza toka muende.
Mm.
Juu sina kazi na kuelezea.
So unataka tuende na wewe ndio utuelezee uko mbele ama unatuelezea na hapa?
Hakuna mali naenda. Juu mnawezaje kuja kwangu all of a sudden mnasema ati mnibebe? Mnanibebea nini?
Uko sure huwezi toka hapa?
Hakuna.
Mm.
Hakuna mahali naenda.
Hey, Maggie,
Mnanitoa kwangu, ninafua, niko na business. Nataka kufua niende biashara zangu.
uko na kiburi?
Eh, kiburi niko nayo. Wacha kuambia?
Ha, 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 ha. Hivyo ndio venye ulikuwa unaongea na wao?
So, ni nini mmekujia kwangu? Eh, nimewaambia hivyo. Hao they are poking nose to their kwa businesses zangu. Wanakuja kuniuliza biashara zangu, wamekuja kuniuliza nini hapa?
Okay. Mimi ningependa kuuliza Evans ni nani?
Evans ni nani?
Na ulipatikana Evans ni nani kwako?
Wacha tuelezee Evans ni nani. Amesema ni alikuwa na employee.
Last time.
So employee ni Evans.
Hapana, that employee.
Mhm.
Mumewambia alitoroka? Mumemwambia alitoroka?
Kwanza employee wako anaitwa nani?
Mimi sina employee wangu anaitwa Evans.
So the Evans mwenye tunaulizia ndio employee wako.
Eh, but business ya Evans ni ya nini hapa?
Si mmekuja kwangu, mngetaka Evans, mngeenda kwake.
No, lazima tujue, lazima tujue. Sasa uko kwake ndio ni wewe utatupeleka.
Sijui nitajuaje?
Huwezi fanya na mtu kazi na umjui kwake. Wewe unaweza andika mtu kazi bila kujua aje?
Hey, hey.
Akikuibia?
Wewe mwenye amekuandika, umeandikwa na serikali, serikali inajua kwako.
Exactly, wanajua.
Oh.
Sasa wewe unaweza andika mwizi ama juu tuseme amekuibia utampata wapi?
Sitaki kujua juu Evans si mwizi.
Ama nyinyi ni wezi?
Do you know you're coming here right now asking about Evans and I'm here. If you have business with Evans, go and look for him. But right now you talk about me.
Yes, tunaanza na wewe kwa sababu Evans ni employee wako, ni wewe utatupeleka kwa Evans ama utatuitia Evans hapa?
Siwaiti Evans, Evans si bwanangu na Evans aishi hapa.
Thank you so much. Umesema si bwana yako. Then tupatie Evans kasi bwana yako.
Eh.
Mbona unashinda umemficha ficha huko?
Hakuna Evans, mimi siwatolei Evans cause I don't
Unaweza tu muita akuja hapa juu au mji.
Listen.
know. Sijui
Si umesema
Okay.
mahali yako sahi.
Okay.
And I'm saying it's Evans's business.
na mnapatana aje kibiashara? Biashara yenu mnapatananga aje?
Okay.
I just make a call.
Yes, make a call
And
Is your business
now.
it's not your business.
legal?
Very simple, you
Ona,
I'm not.
can make a call.
sikiza, sikiza Maggie. Biashara yenu ni safi. Si ndio? If kama ni biashara tu imeunganisha, then call him uone tunataka kuongea nini.
For what?
Why are you hiding him?
For what? No, I'm not calling him. I'm not.
So inamaanisha biashara yenyewe si halali.
Muite.
Yani, you've started saying what they were saying.
Mbona umufiche?
Sina kazi halali.
Yes, si halali. Mbona unaficha yeye?
Ulisema si bwana yako, ni mtu wako wa biashara, si ni kweli?
Yes.
Yeah.
Aya, kama ni mtu wako wa biashara, leta tumweke hapa.
Mfanyikazi.
Na kama mmekuja kwangu, nimerudia tena, kama mmekuja kwangu mnauliza kuhusu Evans, Evans aishi hapa na siwapeleki kwa Evans. Period. Is there anything else you want to talk about?
Si lazima hata utupeleke, unaweza muita hapa.
No, I'm not calling him. Because when I call him, it's work. So it's your work to track him.
So tukupeleke.
By the way, mmenipata aje?
Au usijali tumekupata aje.
Mkono wa serikali ni mrefu.
Usijali. Hata huyo Evans wako tutampata tu.
Then you come to my house asking about, yeah, do your work. But right now, mmenipata.
So wewe ni tukupeleke ndani ndio utuitie Evans.
And you, for what? Ati muniitie nini?
Si Evans ni mtu wako wa kazi, si
Niwaitie nini?
Listen, okay, fanya hivi.
mnajuana na yeye?
Hapa it's about you. Okay, niachana na huyo mwenye unasema huyo mfanyakazi wako. It's okay. Just prove to us that wewe uko innocent, there's no business that zenye unafanya zenye ziko illegal.
Exactly. Yeah, tunataka tu tujue uko innocent.
Just prove yourself na tutajua.
How am I going to prove myself?
Mbona unashinda umemficha ficha?
Namficha nini?
Wacha usiku unajiwekea mashida.
Evans ni mtu mzima. Na
Kitu ya
Wacha kujie.
nimeshinda nikisema kwanza wewe uache kushinda ukiniambia niwatafutie Evans.
kwanza tuambie biashara ni gani.
You are pissing me off.
Kama biashara yako ni halali, tuambie ni gani.
Unajua sio sisi tumekuambia ufue hapo tuletee makasiriko yako.
Kwa sababu umesema ulikuwa kwa msitu
You are pissing
Wewe kama ulikuwa unafanya
mkipanga na Evans.
me off.
usafi, fanya usafi. Tupatie kitu tunakuambia, we want to know. Where is this person called Evan?
You are pissing me off and you are in my, uko kwa compound yangu na mnakuja kuni piss off. Are you serious?
Imagine hakuna kitu utatufanya.
Sisi hatuna hata shida na wewe.
Hakuna kitu nitawafanya.
Hakuna.
Just calm down. Jibu ofisa venye anakuuliza.
Ni nini?
Prove to her that uko innocent na
Tunataka Evans.
Evans
maswali zenye anakuuliza.
Evans ni nani?
siwatolei.
Umesema ni mfanyikazi wako.
Evans ni mzima.
Mbona inakuwa difficult kuelewa?
Eh? Venye si umesema mmenitrack, venye mmenitrack, mtrack Evans na mtampata.
Sasa simple, in a simple way, tuelezee Evans tutampata aje. Juu ni mtu wako wa kazi.
Asiwaelezee. No, no. Kuna mtu aliwaelezea venye mtanipata?
So tuelezee.
Hakuna. The same same thing, do the same same thing. I don't care.
Hey, huyu mama ya kibore huyu.
Aya, me I thought umeambiwa. I don't fucking care anything.
No, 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 no. Na sifai kuambiwa kwa sababu mimi nikikuja kukutafuta sifai kuambiwa wewe ni mtu aina gani.
Hey, if you've come, excuse me, you've come for my business, right?
Yes, sifai kujua ni wewe ni mtu aina gani.
Maggie, do you really even listen to yourself?
Yes, lakini ni wewe ndio business yetu sasa.
Do you think we're here joking?
No. I listen to myself because I'm a grown up.
Yes, we are here. We are not joking.
I have rights to talk.
You have your right.
And first of all, I have rights to talk because you are on my compound.
Sawa, jibu tu maswali juu hatutaki hata kujua wewe ni mtu mkubwa.
Sikiza, hakuna rights zako tumevunja hata moja. Sikiza, we know the rights and we
Yeah.
Tumekuuliza tu maswali.
know kila mtu ako na right yake.
You are invading my privacy.
Hapa hakuna mtu amevunja right yako.
You are invading my privacy.
Just answer the question the way unaulizwa hiyo majibu yako.
And you know that.
Ish.
Hey,
You are invading my privacy. Mbona mnakuja kwangu mnaniharass. Evans, Evans ati mtanipeleka.
Nani amekuharass?
Mnaniambia harassment is not all about physical harassment.
Tumekuuliza,
tumeuliza kwa upole, sawa madam?
You are just no.
Tumekuuliza kwa upole.
Umesema unitolee Evans ama mnipeleke ndani. Hivyo ndio umesema.
Okay, where is Evans?
Ni kwa sababu umekuwa kichwa ngumu, hutaki kuelezea Evans anapatikana aje, ni nani wako?
Nitatoa wapi Evans? Mtu mkubwa nitamtoa wapi?
Ni mtu wako. Umesema you just make a call wakati
Ingekuwa mtoto
Listen,
unamhitaji.
ningejua, na mtu kama ingekuwa mtoto wangu, lakini hata sina
listen,
Umesema wakati
watoto.
sikiza, sikiza.
unamhitaji Evans you just make a call. So now we can make a call.
Sikiza nikwambie,
No, I'm not making a call with my phone.
Maggie, listen.
If you want Evans, just call him with your phone.
Sometimes maybe kitu tunatafuta Evans, uko innocent of it.
So utanipea namba yake?
Just call him, tuongee na yeye, aongee na officer.
Utanipea namba Evans?
Then maybe hata kitu anaitiwa uko out of that.
Utanipea namba Evans?
Let me tell you, you guys, Evans, si muliniambia mkuja mkaniambia Evans anakuja alishai arrestiwa.
Umesema si
And you his all his information, all his information iko kwa police station. And why are you coming to harass me with those words?
hatujakataa, tumeanza fresh now, tunatafuta Evans fresh.
No, no, not starting afresh in my compound.
Sawa?
No, no.
Hata mi sijui kama alikuwa ameshikwa, sawa?
I'm busy.
This is me now.
I'm busy.
Natafuta Evans na wewe.
Mko na kitu ingine ya kuniambia? Mko na kitu ingine ya kusema?
Ofisa, huyu mtu tumfanyie nini sasa? Tumpeleke ndani?
Ah, huyu ni kumpeleka haina kulingana na vile anaongea, hataki kutupea information about Evans.
Anything else you want to talk about?
Before we take any other further action, please, tunataka tu talk to officer, listen to her, jibu venye anakujibu.
Inamaanisha biashara yake yeye na Evans si sawa. Hatujakuwa na mambo mingi, tumetaka tu kujua.
Kama kuna mali unashindwa, muelezee. Kama kuna mali unaweza, muelezee. Acha kuwa kiburi and at the end of the day no utakuwa ni wewe mwenyewe utakuja kuregret.
Kiburi sishukishi chini. Because you guys, you harass those people who are so humble.
No.
I'm not humble.
No.
I know how you harass people.
Hakuna mali tumekuharass, especially you, hakuna mali tumekuharass.
You're coming to my compound.
Wachana na watu wengine.
Umebakisha kidogo kuharass, kuniharass. Because you're in my compound.
Wacha tuongee juu yako. Yes, we are in your compound, but hatujakuharass. We just need the information about Evans.
No, I'm not giving you the
Listen,
Hatuna mambo mbaya.
information. Period. Na wacha kushinda ukirudia hiyo swali.
this person unaona hapa, sikiza, this person unaona hapa anajua all the rights na anajua all types of harassment.
Me too, me too.
She knows very well.
Pia mimi najua.
So ukisema tunakuharass and she knows all the right, she knows all the rules, then it's nonsense you are talking about.
Pia mimi najua.
Just listen. Nataka utujibu venye anakuuliza.
Unaweza tupea namba Evans wenye tumtafute.
Siwapei namba ya Evans.
Kama namba ya Evans, tupatie namba yake. If kuna kitu ofisa anataka kujua, just mjibu.
Siwapei namba ya Evans. No.
Mimi mwenyewe nitafute Evans. You just give me a number.
No.
Madam, tumekuja hapa kwa upole.
Siwapei namba ya Evans.
Ofisa amekuja hapa kwa upole. And please usifanye kitu ikuwe serious on this point.
Siwapei namba ya Evans. Siwapei namba ya Evans, please.
We?
Madam, the last time mimi nakuuliza, tuambie chenye tunataka. This is officer, madam. And she knows very well all the rights and she knows how to handle this kind of work.
Siwapei namba ya Evans mimi. Sina kazi yenyu mimi. No. No.
Muongea na yeye, muelezee venye anataka. Okay, officer, I think just talk to her because you are here, you know all the right.
So tunaweza andamana na wewe tuende police station?
Hakuna kuandamana.
Naweza ongea kitu iko beyond, nikuje ni break the rules.
Yani unakuja kuniuliza, you are so funny.
Hatutaki kutumia nguvu.
You are coming unakuja kuniuliza tuandamane na wewe hadi police station.
Hatutaki kutumia nguvu. Yes.
Umekuja ukasema makosa yangu.
Twende tu, utajulia huko mbele.
No, you don't do that.
Utajulia huko mbele.
Police don't do that. It's either you are paid with these people to
Wanafanya hivyo. No, no.
We have not, this is an
come and harass me.
Watanilipa
officer and there's
Hapana,
anything.
no way we can buy officer to
hapana.
Watanilipa kitu.
You can, you can, you can.
come to this place kufanya nini? How will
Mwezi ni
Inawezekana.
we manage to pay him?
Sikia, kama unajishuka una makosa, si mbona usi
To pay her?
because I'm not going anywhere.
Yes, hauna makosa. Si twende tu.
Do you know, police, if I know,
Okay, prove yourself that you are innocent.
Yes.
hapana, unajua mi najua, police akikuja anakuambia shida, anakuambia hiyo makosa, then you agree to go.
Listen, huh?
Mimi umeniambia ama umekuja ukaanza kunisha
Okay.
Hautakubali.
Evans.
Obvious hautakubali uko na makosa.
Listen, madam, skiza.
Ay, hapana, useme makosa yangu.
What we want is that to prove yourself that you are innocent.
Wewe unaweza kubali makosa yako?
Sema.
Wewe uhusiano yako na Evans ni gani?
Sema.
Mlipatikana na mtoto kwa msituni?
Ofisa, mchapangi hawa watu wakileta ujinga. Ubebangi nyaunyo, ubebangi hata nyaunyo juu sasa kama ni hivi tutasikizana aje?
Inafika that point. Nafika that point. No, wacha tuelezee kwa upole.
Ili aende huko kama ni nini?
Hatuna haraka na yeye. Hatuna haraka.
Nyahunyo mkuje munichape in my compound.
Ish.
Aki, you guys, and I'm telling you, you are not, are you not learned? Eh?
Huyu, we tujibu tu kwa upole.
You are not learned.
Unaweza vaa hizi nguo kama you are not learned at all.
Tujibu tu kwa upole.
Can you? Can you? Unaweza vaa hii kama uko okay.
Sikia madam,
Listen.
You are not learned.
tuelezee tu about Evans.
Okay. You wewe ndio uko learned because hauna hii.
Tuelezee about, wachana na about learning. Tuelezee about Evans.
Ungekuwa na hii, it means you are learned. Hakuna mtu anaweza vaa hii kitu kama yuko learned. So stop adding education and
Umesikia? Tuelezee about Evans.
And mimi ni Mkenya.
doing nonsense.
Hata simu yako.
Don't fucking take my phone. Acha kuchukua simu yangu.
Hata simu yako. Tuelezee sasa about Evans.
Madam, tumekuambia on a simple way.
Sawa.
Just listen to her. Mjibu venye anataka. Do what she wants.
Tuelezee about Evans. Hatuna ubaya.
So umeamua kuchukua simu yangu.
Prove yourself that you are innocent.
Simu yako nitakurudishia.
Then the rest utabaki.
Tuelezee tu about Evans.
If you are free, we will set you free. She will set you free.
Umeamua kuchukua simu yangu.
Tuelezee about Evans. Hatukuachilii. Sawa? Hatukuachilii in any way. Tuelezee tu. So
You've taken my phone
So you think,
uko ready kupigana.
violently.
no, listen.
So you are ready to fight. Si ndio?
Listen, madam. Hatujakuja hapa because we want to fight you. We are not here to fight you.
Tumekuja pole kwa upole tu.
Umenikatia simu. You've taken my phone violently. Bring back my phone.
No, I'm not giving you.
Nipe simu yangu.
I'm not giving you.
Mwanamke, nipe simu yangu.
Oh, I'm not giving you your phone. Najua huyu.
Najua huyu.
Ulikuwa wapi?
Kaa hapa.
Unataka kujua mahali nilikuwa?
So mnajuana?
Kaa hapa.
Umempata huyu?
Do you know her?
Ndio huyu hapa.
Hata umefanya vizuri.
Do you know her?
Umempata?
Ndio huyu hapa.
Hapa ni kwake.
Hapa ni
Ndio nataka nieleze anakujua aje.
We?
unanijuaje?
Ati nakujua aje, unanijua aje?
Ni wewe tunakuuliza unamjua aje? Wacha kumuuliza ya maswali.
Stop posing like tunapiga picha. We are not here for photo shoot, please, madam. We want to talk to you. Answer our question then we leave. Mambo ya kupose ni kama tuko photo shoot, wachana nayo.
Huyu mwanamke namjua because of my niece and my late sister. Yes.
Huyu ni wako anaitwa nani?
Caroline.
Uhusiano wako na yeye ni gani?
She's not even my family. She's not even my blood. Even I don't know her.
Sawa. Yeah, because ako na your niece.
Unaona venye anaongea hivyo?
Kuna kitu mnaulizana?
No. Do you know, let me tell you, these people, they came, I was having my business. Nilikuwa nafanya tu, I was just into my business. Wanakuja wanasema I'm planning to kill my niece because this woman sijui stories za mali. Na huyu mwanamke anajua mali iko wapi na anajua everything. She's coming to tell me that nimechukua mali.
Unaona huyu? Afande.
And let me explain first.
Unaona huyu?
Acha nielezee.
Wacha jieleze alafu niambie.
Jumeama watu ushai kuja huku kwangu?
Ah, eleza, eleza.
Sawa, pole pole. Hebu tueleze.
Eleza.
Nonsense. Sasa huyu mwanamke anataka pesa. Anataka mali yake. Then they are mali ya my niece. To me, I don't want the mali. I don't want. Lakini huyu mwanamke, then she's trying to play innocent because me I'm the bad person. Yeah, juu mi niko na kiburi.
Sasa nikuulize.
Mi siwezi itikia. Nobody is going to harass me. And why are you kwanza wewe mbona unachukua simu yangu?
Yeah, no, nisikize. Yeye ndiye ako na mtoto.
Yeah, yeye ndiye ako na my niece.
Mbona nyinyi hamkuchukua mtoto na baadaye mnataka hiyo mali?
Because my sister wanted that.
Sawa, alipenda amwachie akiwa hai, hakuwawachie nyinyi na ni nini mna fight back huko?
Because
Yes, nataka kujua ni nini mnataka kwake.
huyu ndio alinitania. Afande huyu ndio alinitania.
Haiwezi kuitania bure.
Alinitania.
They must be something.
By the way, you guys, you're coming to ask me questions. Na mlikuja hapa mkiwa mnajua everything.
Haiwezi kuitania bure.
You knew everything.
So vile walikuitania,
Eh.
uliripoti huko police station?
Hakuna mali ni report. Why should I report and I'm not guilty?
Aujioni kama una makosa.
I'm not guilty.
Okay, now who is Evans to you?
Evans is my employee.
Your employee.
Yeah, and you were doing my businesses and I'm not explaining my business.
Unafanya biashara gani Evans?
Sielezi.
Biashara ya kuua watu.
Wewe tumekuwa.
Biashara ya kuua watu.
And I'm saying you guys talk with evidence.
Ndio maana ni muhimu aongei biashara ya kuua watu.
Where is the evidence? Where is the evidence? Nyi mnaongeanga evidence.
Unataka evidence?
Iko wapi evidence?
Unataka evidence?
Yeah. Where is the evidence?
Evidence iko.
Iko wapi?
Iko.
Leteni evidence.
Si lazima tukuonyeshe evidence hivyo.
Toeni evidence.
So nakuuliza nini wewe unataka Karo?
Juu umechukua simu yangu.
Karo unamtafutia nini?
Because she's my niece. And let me tell you, do you know Caro?
Sijakataa, lakini sasa nyinyi hamkuwahi kaa na yeye. Ni nini mnafuatilia?
Caro never comes to my place.
Yes.
Caro, we never talk. The reason is, this woman has been manipulating her.
Usiniguze wewe, ongea, ukiongea na polisi.
And I'm not touching you. Why should I touch you?
Ongea about, usisemange this woman kila dakika.
It's you, you woman. Nadi nimesahau jina yako because how pathetic you are.
Hata mimi sitaki kujua jina yako.
So kuna vile huwa mnajuana pia nyinyi vile mnakosana.
Hata mimi sitakangi kujua jina yako.
Wewe unaona yeye anataka mali ya mtoto wa dada yako.
Because, yes, I hated this woman because she's manipulating Caro.
Yeye anaona ni wewe unataka.
The reason is Caro cannot come to her auntie's place. Just because I'm bad.
Sasa atakuja aje? Nyinyi mlimkataa, mlimkataa. Nyinyi hamkukaa na Karo, hamkukaa na Karo.
Hatukumkataa. Who pays the school fees?
Kama
Sawa.
Amekwambia nani analipanga school fees?
wajamkataa, mtoto ako wapi?
It's us, the family.
Mtoto ako wapi kama
Yes, sawa.
Tunachanga,
wamemchukua jamani?
Mbona hamkumchukua mkae na yeye?
tunatoa. Because her mother wanted. If it's someone who is dying's wish, you grant
No.
Unajua nini afande, wacha
that wish.
Sijakataa, mko na right pia kusema juu mtoto ni wetu.
nikuulize.
Kama mko na uhakika kukaa na yeye vizuri, angebaki kwa familia yao.
Si ndio?
Mbona mkubali aende kwa mtu mwingine? Hamna uko na yeye, hamna uko.
Hata wanijui, hata wanijui, hata wanijui. Mtu kama
Leo hii
Do you
amekufa,
mama yake sawa.
know about that person who is dying and she wants a wish?
Sawa, leo hii mama yake angekuwa hai.
Ama you don't know those things.
Sawa, leo hii mama yake angekuwa hai na kwa alimwachia mtoto, bado mngeenda kumfight pa kumchukua?
Eh. Mamake alikuwa wa hai.
Tuseme angekuwa hai na alimwachia.
Haezi mwachia.
Hawezi mwachia na alimwachia.
Eh.
Si alimwambia abaki na mtoto?
After she died.
Alimwambia kabla. Kumaanisha aliwajua.
Yeah, and it was even that day she never she died the next day.
So alijua nyinyi si watu wazuri. Because angeacha kwa mtu stranger. Nyinyi ndio mngefaa kubaki naye kama familia na hamku.
moja yao ni yeye, moja yao ni yeye afande.
Alitujua sisi si watu wazuri aje.
Huyu ni mbaya sana.
And we agreed about it.
Do you know? And I've been asking you, hata wewe, I've been asking you.
Sawa, hatuna mambo mingi, tunataka Evans. We want Evans.
Hakuna Evans nawapea. Kama hakuna mali hakuna kitu mnaongelea,
Ama umemfungia hapa kwako?
Afande, simchukue huyu muende na yeye.
Umemfungia? Tutamchukua, wacha tueleze ama umemfungia Evans ndani?
Hivi ndo najifungu kila mtu kabisa.
kwangu hamuingii.
Hatutaki hata kuingia, tumeuliza tu umemfungia ndani.
Kwangu hamuingii. Evans hayuko huku ndani.
So jua yuko, twende basi tukaandikisha tu ripoti. Sawa?
No.
Olele.
Unaweza enda tukaandikisha ripoti.
Hapana.
Tembeza kiatu.
Tunaandikisha ripoti ya nini?
Si
Afande. Ya kukosa Evans. Is Evans my child?
yes, kama uwezi
Is Evans my husband? You guys are not making sense.
ni bwanako.
He's not my husband. Ndio nauliza, is he my husband?
Sawa. Sasa mbona unakwamilia hutaki kuleta namba yake?
Because it's wewe nikienda nikipeana namba yako, it's personal.
No, inategemea.
You don't know that?
So unanipea namba Evans ama?
Namba ni personal na siwezi kupea. I cannot give you someone's number. Hata wewe unajua hivyo.
Na kwa nini afande atakangi kupeana namba? Si inafaa uwe ungeitika upea namba.
Wewe unapeananga namba tu ovyo ovyo. Do you give?
Amesema ni mtu wake wa kazi.
Sasa
So kitu ya maana, sikia.
Siwezi.
Tuandamana na wewe twende police station. Si ndio?
mungeshamshika kama nyinyi.
Kitu ya kwanza acha tuangalie, acha kwanza
Wewe acha kuongea, sijui unaongea, usijui unasema nini.
Wewe
Mnataka
tuangalie kama huyu Evans.
wacha kuniboa hata wewe.
kuingia kwangu kwa nini? Mnataka kuingia kwangu kwa nini?
Madam, tusisumbuane. So umemficha huku ndani.
Kwa nini mnataka kuingia kwangu?
Ako ndani? Nisomee.
Mnataka kuingia kwangu kwa nini?
Vitu mwangu.
Wewe mwanamke unataka kuingia kwa
Ninaingia hata mimi ni confirm. Achana na mimi.
Sasa
Kichwa ingia ndani muangalie wewe.
mimi tunaingia na niko tu hapa.
Si muingie.
Tumejua kwako. Kuna mtu huku ndani?
Sioni ni kama
Mkitaka muingie hadi kwa bedroom. Juu hamjui privacy.
lazima tuangalie kila mahali. Hayuko, hayuko.
Kuna mtu hapa? Kuna mtu?
Hayuko hapo.
Hakuna mtu.
Kuna mtu.
Huku hakuna mtu.
Hata chini ya kitanda.
Wacha tumpeleke police station. Tutapata Evans.
Mmepata?
Sawa, tunaweza enda na wewe basi.
Haya, sasa funga nyumba.
Sawa. Funga mlango tuandamane.
Fungeni. Funga nyumba twende. Funga nyumba twende madam. Ama nikusaidie kufunga.
Sawa. Funga mlango tuandamane.
Funga nyumba.
Funga funga twende. Hizi nguo utakuja kumalizia. Utakuja kumalizia hizo. Tutaki mambo mingi sisi.
Kutupe tu namba imekuwa ngumu. Alafu ako very rude. Very rude.
Haya, twende. Hizi weka ama unaachanga tu hapa. No.
Acha tuende. Acha sibaki hapo.
Twende. Vaa
Nadhani anaenda kurudi.
vaa viatu.
Ah ah.
Ama unaenda na slippers?
Wacha aende hivyo. Ni nini nawasumbua? Bora mtu afike hapo aripoti.
Ah, twende. So, fungulia.
Hata hutaki kufungua kwako.
Si nyinyi ndio mnanipeleka?
Sawa.
Nafungua mlango ya nini?
Kuna kifuli.
Twende basi.
Sana.
Hakuna simu yake?
Yaani mimi niko naye, niko na simu yake na nilikuwa nataka tusanitize simu yake.
Hata nilikuwa nataka kuambia hivyo.
Nataka hivyo tuende tusanitize simu yake.
Tutafute mahali tusanitize simu yake.
Sasa tuende na yeye.
Tusanitize simu ndio tuingie kwa polisi.
Exactly. Exactly.
Sawa, twende. My people, tuna sanitize hii simu before tuingie kwa polisi.
Tuone kama ako na makosa kama hana makosa.
Sasa hata hakuna haja tuende tukirekodi. Tumalizie hii video hapa. Twende basi, twende. Nipe mic. Hapana. Mimi enda nini? Endanga. Enda enda. Anatusumbua huyu madamu hapa. Unatusumbua hapa. Funga gate yako. Tutaacha hivyo. Tutaacha hivyo. Haya. Mimi nimesema thank you whichever time my people have been watching at Kito Smart KE TV. Is the time now tunaenda na pia tuna sanitize yako, si yako hatu sanitize. Tunapita nazo zote mbili. Peana hapa haraka haraka, peana kwa askari haraka haraka. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.